Elimu ya shikeri ni elimu ambayo inatumika katika zama zilizopita. Ilikuwa ikitumika sana katika zama za Nabii Suleimani, katika zama za Nabii Adam, katika zama za Nabii Musa. Elimu hii ilikuwa ikitumika sana. Na elimu hii ilikuwa ikitumika kwa lengo la kutatua matatizo ya jamii na kuondoa shida za aina mbalimbali. Elimu hii ya shikeri. Lakini katika zama hizi za mwaka 2024 sasa hivi tulizokuwa nazo, watu wanaitumia kwa siri, kwa maana hii elimu inatumika kwa siri. Elimu hii ni elimu ya unabii. Yaani unaweza ukakuta padri anakuambia maneno, anakuambia matatizo yako, ujue amesoma elimu hii. Unaenda tu anakuambia wewe shida yako 1 2 3 4 5 6 7. Alafu unasema kila utakachoambiwa ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ujue amesomea elimu hii. Hii elimu ya namba. Unakuta maustadhi au baadhi ya waganga wanakuambia matatizo yao, bwana wewe una 1 2 3 4 5 6 7. Ujue wana elimu ambao wamepewa na Mungu ni hii. Au mapadri wana elimu ambao wamepewa na Mungu ni hii. Hii elimu haichagui nani anapewa, eti Muislamu au Mkristo. Yaani Mungu anachagua yoyote anayetaka kumpa anampa. Na ndio kama mimi Sharifu Teacher nimepewa na Mungu elimu hii. Kwa hiyo unafundishwa na unajua, unaweza ukafundishwa na usijue. Kwa hiyo elimu hii ni elimu ya unabii. Yaani ukiwa nayo, ndio maana kuna watu wanajiita manabii, kuna watu wanajiita masharifu, kuna watu wanajiita sijui wao wana uwezo yani kupitia elimu hii wanakuona wewe unaumwa na nini, unasumbuliwa na nini. Kila atakalo kuambia anakuambia wewe, anakuambia bwana tatizo lako ni hili, unaitikia ni kweli, unaumwa na mguu ni kweli, unaumwa na kichwa ni kweli. Kwa nini? Wana elimu ya unabii. Hii ni sawa na elimu ya unabii, na hii ni elimu ya unabii. Na baadhi ya waganga wakubwa wakubwa wanaitumia, na baadhi ya machifu wakubwa wakubwa wanatumia elimu hii. Sasa mimi nataka nikujuze Sharifu Teacher, vipi mtu anajulikana matatizo yake kwa kutumia elimu hii. Leo hapo unaona nimebadilisha mfumo huu. Unaona mtu amekuja katika saa hii ya kamari, amekuja katika muda wa kamari. Yaani ukiingia tu nyumbani kwake, au mimi Sharifu Teacher ukinipigia simu tu muda wowote saa yote nishajua tatizo lako. Labda sitaki tu nikwambie, lakini nakuwa najua tatizo lako ni lipi, na najua wewe umenipigia simu kwa kunikejeli, na najua umenipigia simu kwa kunijaribu, na najua umenipigia simu kweli una nia na una shida. Mimi najua kwa kupitia elimu hii. Sasa mimi nataka nitoe faida moja. Nataka nitoe faida moja. Kinachosababisha paka matatizo yanajulikana. Yaani matatizo yako mtaalamu anayajua kwa kutumia elimu hii ya unabii, ni ile saa ambayo wewe uliokuja nayo. Ni ule muda ambao wewe unipigia simu mimi Sharifu Teacher. Mfano umenipigia simu saa 2, saa 3, muda wote ile. Basi mimi nitaangalia saa ya wewe ulionipigia simu ni muda gani. Huo muda ulionipigia amesimama malaika gani? Na imesimama shikeri gani? Sasa kimfano mtu amekuja ana nyota ya mashuke. Nitatolea mfano mtu amekuja ana nyota ya mashuke. Nikizungumza nyota ya mashuke ni 2 2 2 2 2. Sasa mtu huyu amekuja kwa wakati wa kamari. Hapa nadhani elimu kidogo imebadilika. Mnaona shikeri nimezibadilisha, eh? Nimeandika kamari, nimeandika mji wa 9, mji wa 10, mji wa 11, mji wa 12, sawa? Mji wa 13, mji wa 14, mji wa 15, mji wa 16, mji wa kwanza. Yaani nimepangilia taskini kwa mfumo wa takti. Ile taskini unaiona taskini ya kamari 1 2 mpaka 16 nimeipangilia kwa mfumo wa takti. Kwa hiyo mtu amekuja kwa wakati wa mashuke, majibu yake ndo haya yanaokuja. Hii darasa inaweza ikawa part 2 au kama Mwenyezi Mungu atafanya ipesi hapa isizime kwa sababu kidogo imeingia itilafu simu yangu. So takuja inawezekana akaja part 2. Kwa hiyo mtu amekuja kwa wakati wa shikeri wa kamari, amekuja kwa wakati wa kamari, au wewe umenipigia simu kwa wakati wa kamari hii 2 2 2 1 2, lakini mtu nyota yake ni mashuki. Mimi najua tu tatizo lako ni lipi. Naangalia hapa. Amekuja kwa wakati wa kamari, sawa, lakini nyota yake mashuke imekaa mji wa 12. Maana yake huyu mtu ana vikwazo. Lakini hii nyota inakaa mji wa 4. Nyota ya huyu alionipigia simu au amekuja ofisini kwangu inakaa mji wa 4. Lakini hapa mji wa 4 kuna antibatil kharija, kuna kifungo cha antibatil kharija, kuna jini huyu amesimama, jini wa acid. Huyu jini anakaa hapa mji wa 14.
12. Lakini sasa hivi huyu jini kama akaja kukaa katika mji wa 12, maana yake huyu mwenye nyota ya mashuke ana kifungo katika nyota yake. Mambo yake mengi yanakuwa hayaendi, ahadi zake hazitimii. Kwa nini tumesema ahadi hazitimii? Kwa sababu huyu jini aliyekaa hapa anazungumza nini? 1 2 1 2. Haya maneno yake anayozungumza huyu Antibat al-Kharija yako wapi? Tukiyatafuta tunayakuta hapo katika mji wa 11. Kwa maana huyu mwenye nyota ya mashuke matarajio yake mengi yanaferi. Kwa nini yanaferi? Yanaferi kwa sababu ya huyo Antibat al-Kharija. Antibat al-Kharija ni nani? Ni jini ambaye yupo nyumbani kwao huyu, upande wa ukoo wake, upande wa baba yake. Yaani nyumbani kwa baba yake kuna jini huyu wa asili. Baba yake alikuwa akifanya mambo ya asili hayo hapo. Kwa hiyo huyu tiba yake anatakiwa arudi nyumbani kwa babake, au akafanya matambiko ya babake, au akaondoe mazabao yaliyosimama katika ufalme wa upande wa kiumeni kwake, na yeye ndio yamemkalia katika nyota yake, na yanamhitaji yeye ayafanye mambo ya asili kutoka upande wa nani? Wa kiumeni mwake. Bila kuyafanya hayo atamaliza waganga wote, atamaliza waganga wote, ataambiwa amerogwa na baba na mama na nani, kumbe ni uongo mtupu. Watu wanadanganyika, watu wanadanganywa kila siku, sijui umerogwa na mamako, sijui umerogwa na babako, sijui umerogwa sijui na shangazi yako. Kumbe huyu mwenye nyota ya mashuke ni hiki kinachomsumbua ni nini? Ni mambo ya asili yamesimama katika ufalme wa babake. Babake ndio alikuwa anayafanya haya mambo ya asili. Sasa hivi hii Antibat al-Kharija ni jini huyu nyoka amekuja kukaa katika nyota ya huyu mwenye nyota ya mashuke. Kwa hiyo kama amekuja kukaa, anataka huyu jini afanye mambo ya asili, huyu ameshikwa na mambo haya, vipi unamwambia amerogwa? Kwa sababu sasa hivi tukiangalia hii Antibat al-Kharija imetoka katika mji wa 12, haijatolewa na mtu yoyote, haijatumwa na jini wala na mwanadamu, isipokuwa imekuja yenyewe hapa katika mji wa 14, mji wa 4. Vipi unamwambia karogwa huyu mtu? Vipi unamwambia karogwa na babake? Vipi kamwambia karogwa? Unabahatisha. Lakini sisi tunajua kwamba Antibat al-Kharija imemjia huyu katika nyota yake ya mashuke. Kwa hiyo nyota yake ndio maana huyu jini baada kuja katika nyota ya mashuke, ile nyota ya mashuke ikatoka ikaenda kukaa mji wa 12. Kwa maana huyu jini ndio amesababisha huyu mwenye nyota ya mashuke kuingia katika nini? Katika uadui pale katika mji wa 12. Na huyu jini huyu Antibat al-Kharija, maneno yake ni qabdat al-Kharija, ni 1 2 1 2. Haya maneno anayazungumza huyu jini, anayatupa haya maneno yanakwenda moja kwa moja katika nyota ya 11. Yani inakwenda kwenye nyota ya matarajio kwa huyu mtu. Kwa hiyo huyu mwenye nyota ya mashuke ana nyota ya matarajio. Hiyo nyota ya matarajio imesimamiwa na maneno mabaya. Haya maneno yanatoka wapi? Haya maneno yanatoka kwa Antibat al-Kharija. Antibat al-Kharija anaapiza Qabdat al-Kharija ije kukaa katika matarajio. Hii Qabdat al-Kharija, maana Qabdat al-Kharija inakamata na inatoa nje. Kwa hiyo Qabdat al-Kharija imekaa katika mji wa 11, inakamata nini hapa? 11 maana yake matarajio. Inakamata matarajio yake yote ya huyu mtu mwenye nyota mashuki. Huyu mtu mwenye nyota mashuki, matarajio yake yote yanatolewa na Qabdat al-Kharija. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hichi kifungo kilichosimama upande wa baba yake, kwa baba yake huyu mzazi. Kwa hiyo kuna majini wa asili, kuna mambo ya asili. Vipi unamwambia mtu karogo? Vipi unamwambia mtu karogo na babake? Vipi mtu unamwambia karogo na shangazi yake? Umetumia elimu? Ndio maana nakwambieni ndugu zangu, nyota haisafishwi na maji, nyota haisafishwi na maji, nyota haisafishwi na mizizi, nyota inasafishwa na elimu. Karibu sana, mimi Sharifu Teacher. 0742234554. Hii elimu ni elimu ya unabii. Mwenye nacho, mwenye elimu nayo, kawa nayo tu. Hata wewe unisikie mimi nazungumza haya, roho ikuume, ikukerekete, Sharifu anatuharibia soko, utajua mwenyewe, lakini mimi nazungumza ukweli. Soma, hapa ndo nakusomesha. Ukisoma unatoka na ujinga. Mungu anasema ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram alladhi 'alama bil qalam. Kalam yenyewe ndio hii chaki. Alladhi alama bil qalam alama al insanu ma lam ya'lam. Alama al insanu ma lam ya'lam ni nini? Ni haya ambayo ninakuambia hapo ulikuwa uyajui, ndo haya alama al insanu ma lam ya'lam. Naam, kitu simple tu. Sasa tunafanyaje ili aweze kutatuka huyu? Tunafanyaje ili aweze kupona? Ni njia nyepesi tu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.